Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ya, tarehe 26 siku ya Boxing Day tutakuwa na tukio kubwa la vitasa ambapo vijana wetu wa Arusha na wengine wageni wetu watafika hapa. Kwa hiyo kwanza tumefurahishwa sana na kitendo cha waandaaji kuleta pambano la vitasa mkoani Arusha. Kama ambavyo inafahamika sasa, masuala ya vitasa yamekuwa ni mambo maarufu na pia yenye mvuto mkubwa, na tuwapongeze Azam TV kwa kazi mzuri sana unaofanya katika kupromoti michezo ikiwemo mchezo wa ngumi yani vitasa. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huu wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, tunawakaribisha sana timu ya Azam, lakini pia waandaaji wa vitasa, lakini pia mabondia wote ambao wamepangwa kuja kushiriki. Na sisi mkoa wa Arusha tunafurahi kwa sababu tunao vijana wetu ambao wataonyesha vipaji vyao wakiwemo Shabani Ndaro wa Arusha. Hali kwa ujumla ni shwari na hali ya usalama ya jiji la Arusha ni shwari, na tumejipanga kwanza kuanzia Krismasi, Boxing Day na mwaka mpya kuimarisha zaidi usalama wa eneo letu kwa sababu tutapokea wageni wengi sana. Na kama ambavyo inafahamika, jana nimetoka kupokea wageni wengi kupitia TRC. Treni ya kisasa imetia nanga na tumeletewa mabehewa 9 ambapo wastani wa watu zaidi ya 1000 walikuwepo pale. Kwa hiyo maana yake mji umefurika. Lakini wahakikishie Watanzania wote kwamba kuanzia sasa Christmas, Boxing Day na siku ya vitasa tarehe 26 na hadi sherehe zetu za mwaka mpya zitakuwa zenye usalama. Tumejipanga, makanisa yote tumepeleka ulinzi wa jeshi la polisi, makanisa yote, na watafanya hivyo kuanzia sasa mpaka mkesha wa Christmas. Lakini pia tumeweka magari, tumeongeza magari ya doria, tutakuwa tunafanya patrol. Kwa hiyo wananchi watakapoona magari mengi ya polisi, magari ya jiji la Arusha, mgambo zaidi ya 100 tumesha watrain washirikiane na polisi. Nia kubwa ni kuleta usalama wa watu. Kwa hiyo wasije wakashtuka, wasije wakadhani kwamba kuna mabadiliko. La hasha, tunataka wanaokuja Arusha katika kipindi hiki chote cha sikukuu waishi Arusha kwa usalama, waondoke Arusha kwa usalama. Na hiyo ndiyo dhamira yetu hasa, kuimarisha amani na utulivu katika mji wetu. Kwanza tumekubaliana na nimeendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara kutoongeza bei ya bidhaa, ziwe bidhaa za vyakula, bidhaa nyingine za utalii. Tusifanye hivyo, tusitumie advantage ya sikukuu hizi kupandisha bei. Lakini pia wafanyabiashara watumie fursa hizo sasa kufanya biashara na wageni wanaokuja. Kwa kufanya hivyo kutaimarisha mapato ya jiji la Arusha, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kutafanya mji wetu uchangamke kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutumie fursa hizo vizuri, lakini tuwe na uadilifu katika biashara hizo, tusidhulumiane, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 26 ni usiku wa mabingwa, acha inyeshe.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.